Niambie sasa bebi, niambie bebi wangu.
Hata nimekuona.
Najua ukishaniona mambo yote yanakuwa safi safi.
Kama hivyo unavyojua.
Ehe.
Alafu kuna shida nikwambie.
Wewe niambie tu, hakuna shida yoyote. Ukishakutana na mimi kila kitu kimeisha.
Baby, ile hela ulionipa imeisha. Huwezi amini. Yaani imeisha yote.
Huku ndio kufilisika mapema tu. Haya, niambie imeishaisha vipi?
Vitu vimepanda bei kule kwetu. Si unajua tena. Vitu vimepanda bei kule. Mambo ni mengi, sijui hapo, yaani ndio hivyo imeisha tu.
Sasa vitu vinapanda bei mtaani kwenu tu ama vipi? Maana kule kwetu sisi havijapanda bei.
Hivi hapo, si unajua mimi mwanamke, matumizi yetu yanakuwa ni mengi kidogo.
Kwa hiyo sisi wanaume hatutumii hela, si ndio hivyo? Sasa mnachomaanisha
Sio hivi, yani unajua kuna mambo mengi mengi, si wanawake, si unajua na wewe baby, unajisaulisha.
mimi, tulia nikwambie, mimi hapa kwa siku au kama wiki hivi natumia kama 2000. Sasa wewe unavyoniambia 500,000 imeisha kwa siku 3, ni jambo ambalo linakuwa ni gumu kuingia kwenye saikolojia yangu ya akili na mfumo wa mwili.
200,000 unanidanganya baby na wewe.
Ndio huo uhalisia.
Lakini baby wewe si unajua matumizi yetu.
Basi siwe shida, tusiongee sana maneno kama mengi, kama sijui tupo wapi tunafanya kampeni. Nimekuelewa. Na yaani bila unifuate unisikilize.
Nakusikiliza.
Tena utege kabisa masikio kama antena za Azam.
Vizuri kabisa.
Hiyo hapo nitakupa leo kama nitakupa yani kama 200,000 hivi. Ila sasa hiyo 200,000 nakupa, tunakutana ile sehemu ya siku zote pale. Kwa siku zote pale pale pole pole, usiniumize pale pale.
Lakini baby, mimi sikatai, nitakuja tena kwa muda mwafaka kabisa utakao niambia.
Nini?
Ila naomba unibakizie kidogo hiyo kama 300,000.
Maskini asubuhi asubuhi nauona kabisa huo unakuja.
Amna baby na wewe, kubali basi. Unajua tena.
Sawa, isiwe shida. Ila ninachotaka ukishafika pale pole pole usiniumize pale pa siku zote. Nataka yani ili uipate hiyo hela ya leo, nataka ni mibuno tu.
Lakini sitakuwa 300,000.
Sawa, ila mibuno.
Yaani hata usijali.
Yaani mimi utakuwa nipe mibuno hadi hiyo hela niitoe kabisa kwa ufasaha.
Yaani hata sio na wasiwasi. Ndio maana nakupendaga mimi. Yaani nitakuja.
Uhudhurie. Uwahi.
Ngoja niende hivi, nikafanye mambo yangu haraka haraka ili niwahi kuja.
Nenda chapa.
Sawa.
Sitaki uchelewe.
Usiwaze.
Sitaki uchelewe.
Nakuja.
Yaani mimi ninachotaka pale ni mibuno.
Dakika 5 tu mimi nakuja.
Nikisikia mibuno 300,000 chap chap nakupa.
Sawa baby.
Bila mibuno pata hata 100. Mimi mzee wa kale.
Nenda basi baadaye.
Yaani umo umo kwenye mibuno tunapotaka.
Yaani usiwaze, kila kitu nitakupa. Poa.
Mjumbe! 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 Nakuomba mzee mara moja.
Nini shida, kulikoni tena huko? Nini shida kijana wangu?
Mzee wangu mimi na shida mzee. Mzee wangu wanawake hapa. Tutakuja tutakuwa tunawapiga hapa afu mnatuona sisi wanaume sisi tunazingua.
Haitakiwi kuwa kama hivyo. Punguza hasira. Unaweza ukavuta siti ukanielezea polepole. Mimi ni serikali, mimi ni serikali tosha unaponiona hivi. Usinichukulie poa poa. Calm down, vuta kiti, kaa tuyajenge. Nieleze ni kulikoni, shida nini haswa?
Mzee wangu mimi nimemfumania mke wangu. Nimemkuta mzee wangu mke wangu mimi yupo amesimama na mzee tena kikongwe kabisa mzee wangu. Sasa baya zaidi sasa maongezi wanaongelea pale. Wanaongelea habari za miguno. Hebu mzee wangu wewe ukisikia mtu anaongea na mke wako habari za miguno unafikiria nini? Hebu vuta picha ni wewe.
Hapana. Inakataa. Yaani hiyo ni tabia chafu na tabia ya kipuuzi kabisa jamani. Hata kama ingekuwa kwangu mimi isingenipendeza mimi. Yaani sasa fanya hivi, unaweza ukampigia simu aje hapa aelezee serikali kwa nini anafanya hivyo. Fanya haraka tena.
Halo. Nakuomba kwa mjumbe hapa, mjumbe anakuita.
Haraka iwezekanavyo aje.
Sasa hivi usitaki kujua kuna nini.
Kijana, calm down. Haya mimi naya finish. Si unaelewa mjumbe? Hii ndo serikali, usichukulie hasira kila kitu, sawa?
Mke wangu, nimekuita hapa kwa mjumbe kwa sababu nimetoka kukufumania sasa hivi pale.
Lini?
Nani?
Wapi?
Nimekufumania pale na ule mzee Kitauro ule. Yule kikongo yule pale. Au unataka nikutie mabao sasa hivi hapa ndio uelewe na maanisha? Mzee, mke wangu mwenyewe ndio wewe hapa nilikuwa nakwambia. Nilikwambia nimefumania na kikongwe pale.
Ni vingapi nimefanya? Ni jana tu nimekupa 300,000.
Mzee vipi mbona sielewi?
Inauma sana. Ushakula vyangu vingapi? Ushakula vingi sana jamani. Jamani. Hata kama ni kimoko, nilikuwa napiga kimoko chali. Lakini uliniambia utanivumilia.
Mzee, kwani vipi mzee?
Wanawake hawa sio watu. Kikao kimeisha. Kikao kimeisha, mnaweza mkaenda kwenu. Kikao kimeisha. Mapenzi jamani.